Kiburi ni kibaya. Kubali, unajua kwa mfano mimi mtu akiniambia nataka kufanya huduma pale, namwambia tulia. Nikikwambia tulia, tulia. Sikuzuii, utaenda, lakini nitakwambia jinsi ya kwenda. Sasa mkiambiwa hivyo vijana utasikia, ah, mzee, nimeshatafuta mpaka ukumbi. Watu wanao wako nyuma wameshatafuta mpaka ukumbi. Yaani anaona wale watu wao wanawaacha katikati. Mimi nakwambia wale watu wanakuacha katikati pap, wanakupeleka taka kwa mfano kwenye mataa pap yameshawaka red, wanakuacha hapo. Kiburi, kiburi very dangerous. Na hizi karama wapendwa, ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu is ready to use the people. Yuko tayari kututumia Mungu ndani ya kanisa. Vijana, wakina mama, wakina baba, yuko tayari kuwatumia. Tatizo anaona kifo chako very soon baada ya kuanza kutumiwa. Mpaka upone. Kwa hiyo ukubali kuanza kukarabatiwa. Ufinyangwe. Kuna wimbo unasema nifinyange. Unakumbuka? Nifinyange. Eh? Hayo ni maneno. Lakini kija kwenye reality kufinyangwa wewe. Kwa sababu Mungu unapoimba hayo maneno, Mungu hawezi kuja hivi nimekuja kukufinyanga. Atatumia mtu hapo. Tena atatumia mwingine humpendi, mwingine hata ndiye anatakiwa kufinyange. Haufinyangiki. Na siku ingewezekana ukamhoji Mungu, mbona hujanifinyanga? Angombe nilikuja ukanikataa wapi? Nilimtumia tu ndege hapo. Lakini ukakataa. Haleluya. Nasema haleluya. Wale nikwambia wapendwa, usione watu kama mimi, usinione hivi hapa. Mimi nimepitia kwenye mikono ya watu na nimekubali kufinyangwa. Kuna watu wakisema right ninageuka mpaka leo. Kuna watu wakisema left ninageuka mpaka leo, mpaka sasa hivi. Sasa unakuta karufinyange mmoja hata hatua hujaenda, lakini hausemeshwi. Usemeshi. Nani aseme? Haleluya. Mwingine imani katika roho yule yule, si ndio? Na mwingine karama za kuponya katika roho yule yule ni mmoja. Twende mbele kidogo, anasema mstari wa ngapi huo? Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Ukinena tu kifana namna gani anakuambia hii ina maana, anasema Anashuka tu yeye. Yaani Mungu amempa hicho kipawa. These things can work in the church. I'm telling. Hivi vitu vinaweza kufanya kazi ndani ya kanisa. Lakini bwana kale kajamaa kale kajamaa ni very dangerous, kanaturulia watu kabisa. Unajua ngoja nikwambie kwa mfano hizi huduma tano ndani ya kanisa moja kama hili, unatakiwa kuwa na mchungaji, unatakiwa kuwa na mwinjilisti, unatakiwa kuwa na nabii, unatakiwa kuwa na mtume, unatakiwa kuwa na nani? Na mwalimu. Kanisa hilo moja. They work together. Lakini inawezekana sasa leo. Kila mmoja anakuambia mimi nisipofundisha wataelewa nini huyo? Ningekuwa sifundishi, wasingekuwa Wakristo hawa. Mchungaji anasema singekuwa mimi ile mambo ya kupetipeti ya watu wangeshahama. Na mwinjilisti anasema kama mimi sio kufoka huko nje nani angeingia hapa? Mtume anasema nimetengeneza mambo. Kwa unakuta wote wamepasuka. Haleluya. Nasema haleluya. Inahitaji kuwa na Roho Mtakatifu kwa uhalisia ndani ya kanisa, hivi vitu viweze kufanya kazi. Si mnanielewa ninachokisema hapo? Haya. Mwingine aina za lugha na mwingine tafasiri za nini? Za lugha. Hivi tunaenda mpaka mstari wa 10, si ndio? Sasa unaweza kuona ni Roho ana introduce. Sasa anatuletea, nimesema anatambulisha nini? Ulimwengu wa nini? Wa roho. Anatutambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Vitu ambavyo tusingevijua ni Roho Mtakatifu anaweza kuvifanya. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, weka hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Yeah, come on, come on. Hebu tusome hii kitu wote. Unasoma, soma kwenye ubao. Angalia. Hebu tusome moja mitatu twende. Aha. Aha. Nani aliwajalia kutamka? Si hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutamka. Ni lazima yeye akujalie. Ndio maana mimi hii mambo ya mbwembwe ndani ya makanisa yetu ya Kipentekoste haya Yameua vitu vingi sana. Kuna watu ambao wanaamua kujinenesha. Kama hujajaliwa, wewe endelea, utapata neema hiyo. Huna haja ya kulazimisha raka baba rikirindaraba ruka baba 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 r hi. You don't have to. You don't have to. Unalazimisha akili yako kuconstruct maneno magumu ambayo sasa angalia kitu cha ajabu. Sababu Roho wa Mungu akisema mbingu inaelewa. Mbingu inafanya nini? Asiyeelewa ni wewe na shetani. Yaani wewe hata unayesema mwenyewe huelewi na shetani haelewi. Ingawaje Roho Mtakatifu anaweza akasema wewe usielewe, jirani akaelewa. Nitakuonyesha baadaye kwa nini inawezekana hiyo. Sawa sawa. Lakini sasa unalazimisha wewe maneno ambayo wewe huelewi, jirani haelewi, mbingu haielewi na shetani haelewi. Hauoni kama unafanya kituko cha ajabu hapa duniani? Kuna kijana mmoja ni mwimbaji yule aliimba Hakuna Mungu Kama Wewe, yule Modest, kijana wangu yule. Alienda Zambia. Of course mamake ni Mzambia, kwa hiyo alikuwa anaishi Zambia sana. Babake Mkongo, mama Mzambia. Sasa wakaenda kwenye kanisa moja huko Zambia. Wakakuta kuna mtumishi anafundisha jinsi ya kunena kwa lugha. Ana ubao, bonge la teacher. Ubao uko ameandika maneno. Baadhi ya maneno nayakumbuka aliyotuambia, mengine nimesahau. Anafundisha maharakaka. Watu wanasema maharakaka. Kwa msirina. Kwa msirina. Vita ikwas. Vita ikwas. Sasa baadaye anayeunganisha maharakaka kwa msirina vita ikwas. Hiyo haiwezi kufundishwa hii. Hii haiwezi kufundishwa. Haleluya. Sasa nataka tuelewane hapa. Wote wakajazwa nini? Anautambulisha ulimwengu wa kiroho kwa hawa watu. Anautambulisha duniani na anautambulisha kwetu pia. Kuna vitu hatuvijui kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu mbingu, si ndio? Yeye anavitambulisha kwetu. Kuna vitu hatuvijui kuhusu Mungu, anavitambulisha kwetu. Sawa sawa. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, hajasema kwa lugha mpya. Angalia Kiswahili sasa. Na nimewambia always Biblia ni lugha na kanuni. Kwa lugha nyingine. Sawa sawa. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii lugha nyingine sio lugha mpya. Siku ya kwanza Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste, hawakunena kwa lugha mpya, kwa taarifa yako, bali wananena kwa lugha nyingine, kwa maana ni nyingine wasioijua, lakini ya hapa duniani. Ndio maana watu waliokuwa nje wakayasikia yale maneno wakayaelewa, kwa sababu siku hiyo Roho Mtakatifu alishuka kwa mambo mawili. Sawa sawa? Matatu. Kwanza, udhihirisho wake duniani na kujitambulisha duniani. Sawa sawa? Lakini namba 2, alikuja kwa lugha ya unabii. Sawa sawa? Maana watu wanaelewa sasa. Namba 3, lugha ya uinjilisti ilikuwa mle mle. Kwa hiyo ndio maana hata watu wa nje wale ilikuwa rahisi kuamini, kwa sababu mtu anaongea kabila ya kwenu. Kabila gani wewe mama? Muha. Hehe. Nakuja hapa naanza kunena kwa lugha mimi sijui Kiha. Unasikia umugore iwe. Si aragukunda cha aragukunda aragukunda. Imani iragukunda, imani iragukunda. Si utashangaa? Lazima utaamini. Umesikia amesema imani, alafu baada ya hapo unamfuata. Habari yako ndugu nzuri. Kabila gani? Anasema mimi Mkuria. Mkuria. Wewe unajua Kiha? Kiha ndio kinini? Hata hajui hicho Kiha. Lakini amesema imani inakukunda. Na umeelewa kabisa amekwambia maana yake Mungu anafanya nini? Anakupenda. Nilikuwa namna hiyo sasa. Lakini ngoja nikwambie hapa ninachotaka kusema. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakasema kwa lugha nyingine. Kama Roho alivyowajalia kufanya nini? Walikuwa tu tayari wao, walivyojazwa na Roho Mtakatifu, vinywa vyao vikafunguka, wakayasema maneno wasiyoyajua, yalikuwa yanachomoka tu. Hakuna mtu alikazana kuyatoa. Cha muhimu kilikuwa ni ule utayari. Lakini unenaji wa sasa ndani ya kanisa unaivuruga watu sana. Mpaka watu wa nje wanatuona sisi vituko tu. Wanatuona sisi vituko.
The way tunafanya ndani ya kanisa. Eh? Unajua mimi nimekuwa kanisani kwa muda sasa. Tuna hao watu ushers, hawa watendakazi kanisani wahudumu. Si wanakukaribisha hapo mlangoni? Wanapanga watu jinsi ya kukaa. Umeshaona kwenye kanisa ukuta wameanza kunena kwa lugha na wanakaribisha watu. Ni vituko vikubwa sana. Utasikia raba baba baba sekara mama samani sogea pale. Rika baba baba sendara baba. Sogea sogea watu wakae, sogea sogea. Ndugu sogea sogea sogea. Rika baba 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 sandara baba. Au mtu anasema rika baba baba ni azime kalamu kidogo raka baba. Asante kiria baba baba. Hiyo kitu mimi kwangu ni kituko. Sikubaliana nayo 100%. Roho Mtakatifu akaanza operation. He's serious bwana. It's a very serious business. Sio kitu ambacho unaweza ukacheza nayo in and out, in and out namna hiyo. Sio namna hiyo. Ha? Na inamesababisha kunena kwa lugha imekuwa ni kitu hovyo. Kinaonekana kitu cha hovyo tu, hata hakiheshimiki tena. Sababu sio Roho anayefanya, ni sisi wenyewe tumezoea hivyo vitu. Na nakuelewa. Na ndio maana hutakiwi kulazimishwa. Mimi nasema hivi, hawa jamaa siku hiyo nani aliwaambia sema asante Yesu? Nani aliwaambia? Ukazana sema asante, kazana, asante, sema asante, kazana, sema asante. Sasa ukikosea kosea asante, wanasema tayari. Watu wamekosea kusema tu asante, unasema katika baada asante katika ya Yesu. Hii inawezekana bila kulazimishwa. Ni wewe mwenyewe jinsi unavyozidi kujijenga na ushirika na yeye. Atakuja ndani yako in a way hautaamini alivyokuja. Now watch here. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu, huu ubatizo wa Roho Mtakatifu nilijazwa nyumbani kwangu nikiwa sijaoa, single, chumba changu kimoja, nilijikuta uvunguni wakati nafufuka. Niko wapi? Nimekwaruzwa kwaruzwa, ndio maana mpaka leo sipendi kitanda chenye kile chenye nachaga kile. Zile misumari ya chini, anything can happen ukajificha kule. Kama alivyonificha Roho Mtakatifu siku hiyo. Nilinena kwa lugha, nilijazwa nikafurika. Alafu mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu kwa kusikiliza kaseti ya redio. Alikuja mhubiri mmoja kutoka Kenya, anaitwa Charles Marita. Akahubiri Big November Crusade pale Dar es Salaam. Then nikamsikiliza. Mimi nilikuwa mhudumu kwa hiyo mkutano. Sijajazwa Roho Mtakatifu, lakini mhudumu babu kubwa tu. Nikanunua ile kanda. Nikanunua nyumbani. Nikaiweka baada ya chakula cha jioni ile. Nikaanza kuisikiliza. Sikiliza mpaka mwisho. Ilikuwa sijui ya dakika 90 ile, si dakika ngapi zile zilikuwa zamani zile. Basi aliposema simama nikasimama. Pale pale chumbani kwangu nikasimama. Inua mikono nikainua. Very humble. Nafuata kila kitu. Sema hii nafuata. Sema hii nafuata. Kilichoishia sijui kilishia wapi. Chali mimi mwenyewe huko. Basi kama nilikuwa na mapepo au sina sijui. Nafikiri ndio ilitoka siku hiyo hiyo. Kakara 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 humo ndani baba baba sikara na sasa walioko nje sio walisikia nini, I don't know. Baadaye baada ya muda, mimi I remember ilikuwa kwenye saa tatu tatu hivi. Ndio nakumbuka saa 3 hapo na madakika sikumbuki time sasa. Lakini nilifuka milango ya saa 7. Ndio sasa nashtuka narudi kwenye akili zangu. Kufanya hivi najichoma huku. Hey, cheki niko hapa wapi? Kucheki hapa kwangu. Sasa nimefikaje huku? Nikakumbuka. Sasa ile redio inafanya chuu. Si nishamaliza. Imenimaliza kabisa. Yenyewe inasema chuu. Ndio nikakumbuka, ile shughuli ndio imenishuka. Alafu wakati huo unasikia bubujiko limo tu, limo tu, unatamani unene mpaka asubuhi. Unatamani maombi yaendelee. Sababu gani? Ameingia. Sio anakuelewa. So you don't have to, sio lazima mtu akusokomeze. Haina haja. Kama hauko tayari, hauko tayari, hata iweje, haiwezekani. Utayari wako ni muhimu sana. Anyway, siko kwenye hilo fundisho lakini. Sasa nafikiri nilikuwa nazungumzia kitu tofauti sana. Haleluya. Angalia tena Matendo 10:46 pale. Matendo 10:46, fanya chap chap dogo. Tuona anawatambulisha ulimwengu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, ndipo Petro akajibu. Sawa sawa? Wale jamaa walimsikia Mungu, watu wanafanya nini? Wanamwadhimisha Mungu, si ndio? Na wananena kwa lugha na wanamwadhimisha Mungu. Sawa sawa? Roho Mtakatifu anatambulisha sasa. Alafu weka Matendo 19:6. Hii ninajaribu hii itakuja, Lakini hii ni introduction, sawa sawa? Tuko kwenye introduction, kwa hiyo itakuja tutaifafanua sana huko mbele mambo mengi sana. 19:6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wakaanza kunena kwa lugha na nini? Na kutabiri. Roho Mtakatifu anatambulisha ulimwengu wa kiroho kwa watu. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Si bado tuko pamoja mahali hapa? Kuna mtu bado tuko pamoja? Kipengele kingine, Roho Mtakatifu, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Yesu kuwa yuko hai. Roho Mtakatifu hushuhudia kwamba Yesu yuko hai. Unajua kuna utata kwenye kufa na kufufuka pale kwa Waswahili wengine, si ndio? Kwa hiyo anamshuhudia kwetu kwamba Kristo yuko hai. Nani anaamini Yesu yuko hai? Ha? Aha. Sasa ukutana na wakorogaji kule watakwambia wewe. Ngoja nikwambie, hakuna dini ambayo haiamini Yesu yuko hai. Kwa taarifa yako. Kama uko hapa ambao una mashaka, then you have a problem. Roho Mtakatifu anatambulisha, hushuhudia, kazi yake pia hiyo, kushuhudia ndani yetu Kristo yuko hai. Na hii inatupa hope, inazidi kutupa tumaini na kwamba Kristo yuko hai. Haleluya. Kristo yuko hai, Kristo yuko hai. Matendo ya Mitume 5:30 mpaka 32. 30 mpaka 32. Matendo ya Mitume 5:30. Hizi ndio kazi za Roho Mtakatifu anazozifanya. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wote wafanye nini? Mungu amefanya nini? Amewapa Roho Mtakatifu. Anashuhudia. Tunashuhudia na Roho Mtakatifu. Kwa hata unajua hivi vitu hatukuviona kwa macho. Kwa hiyo tunapovisoma lazima uthibitisho uje. So Roho Mtakatifu anachokifanya ni kuja kukithibitisha ndani yako Jesus is alive. Kwamba Yesu yuko hai. Unaweza ukaona kama kwa nini aseme hicho? Ni kitu kizito kama unaona kitu chepesi. Ni kitu kizito kwamba Yesu yuko hai, kitu kizito sababu alikufa. Kwa kufufuka na kuwa hai mpaka leo. Wangapi wamepita? Nani yuko hai mwingine nani? Wamepita wengi tu huko nyuma na dini zao na nini, lakini Yesu yuko hai. Haleluya. Nasema haleluya. Tuko sawa? Nasema tuko sawa? Unaweza kusema Matendo 4:31 mpaka 33 kwa wakati wako, na Mungu akubariki sana. Matendo 4:31 mpaka 33. Haya, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuleta uelewa sahihi, fresh understanding. Kaje kwa Kiswahili. Fresh understanding. Mpya. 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 Okay, tuiweke hivyo. Kazi yake nyingine kuleta uelewa mpya juu ya neno la Mungu. Uelewa mpya juu ya neno la Mungu. Kuelewa neno la Mungu sio kitu hivi tu. Unahitaji neema ya Mungu kwa Roho Mtakatifu. Unahitaji neema ya Mungu kwa Roho Mtakatifu. Uelewa mpya. Na kila siku unatakiwa kwa kupokea kitu kipya, unapata uelewa mpya. Ufafanuo, yani mafunuo mapya, anafunua vitu kwako, anaviweka wazi kwako. Vitu viko vingi. Hii Biblia tunapoisoma kuna vitu vinabidi vipekuliwe kwenye andiko hapo hapo, andiko lipekuliwe tena. Sasa tusome maandiko kidogo hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Sawa sawa? Wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, hayakuwamo, Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. So there are things ambayo vimeandaliwa kwa ajili ya wapenzi wa Mungu, lakini wao hawana fahamu navyo. Ni Roho Mtakatifu anaweza kufunua. Sawa sawa. Twende mbele kidogo, mstari wa ngapi? Wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Nani anatufunulia kwa vitu gani? Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo raha ya kuwa na Roho Mtakatifu ni pia kujua siri za moyo wa Mungu. Na kuna kitu lazima ujue huyu ni Roho wa Mungu anayekaa ndani ya Mungu, si ndio? Alafu Roho wa Mungu anayekaa ndani ya Mungu ndiye anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo ina maana siri za Mungu zinaweza zikatambulikana kwetu sisi tuliowacha Mungu. Si mnanielewa? Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu hauwezi ukajua tu kwa sababu unafumba na kufumbua macho, no, kwa sababu yeye hukufunulia. Sawa wapendwa? Nasema sawa. Hebu angalia Yohana 16:13 haraka. Yohana 16:13 anasema nini? Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Na mambo ya, yani hata yale ambayo hatujayafikia atatupasha. Sio, mnaelewa? Kwa analeta understanding kwetu ambayo tusingeipata mara pengine popote. The Holy Spirit. Inawezekana kabisa. Kwa sababu unaweza ukapashwa habari za mambo yajayo na akakufunulia yaliyopo kwa ufasaha zaidi. Roho Mtakatifu. Hatuishi kibubububu, hatuendi kiupofu upofu, no. Tunaye kiongozi, ni guide, anatuguide. Hallelujah. Ukienda kule mbugani kutembea, kuna watu wanaitwa tour guides. Sawa sawa? Wale tour guides kazi yao wanajua kabisa. Mimi nikiendaga kuna nikimchukua wachukua huwa naenda mimi mbugani. Na mimi huwa naenda na kuwa na private tour. Naweza kaendesha hata gari yangu tu nikaenda. Sasa siku moja nikawaza vibaya. Hivi nikipata pancha alafu nyati huyu unafanyaje? Unajua ni riski. Ukibaki kwenye gari anakumaliza. Ukitoka anakumaliza. Siku moja kijana mmoja tumeenda naye tukafika mahali akaniambia, mzee simama. Sema nini? Akasema no, hapa simama, rudi nyuma kidogo. Nikarudisha gari reverse. Akasema geuza gari, geuza haraka. Nilivyo nageuza akasema kimbia, naanza kukimbia. Yule jamaa likatuanzishia. Kumbe yeye kuna dalili wanaziona kwa wale wanyama. Wanajua huyu amesha change na atakuja tu, akishabadilika atakuja. Mimi sijui. Kwa tungekutana uso kwa uso siku hiyo, si ingekuwaje? Kingeumana tu. Haleluya. Nasema haleluya. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, hujaza roho zetu na ibada halisi kwa Mungu. Hujaza roho zetu kwa ibada halisi kwa Mungu. He fills our spirit with true worship to God. Hujaza roho zetu na ibada halisi kwa Mungu. Sasa hapa wapendwa, kidogo nataka tuelewane. Hivi vingine tunaweza kwenda haraka haraka, lakini hiki amegusa mahala pagumu sana hapa. Hapa tumegusa mahala pazito kidogo. Unajua, na kama utanisikiliza vizuri, ukiacha kuandika ukanisikiliza itakuwa nzuri kidogo. Unajua ibada, watu wengi hawajui nini maana ya ibada. Na uelewa juu ya ibada ni mfinyu ndani ya kanisa. Tunafikiria ibada ni kwenda kanisani na kurudi nyumbani. Ndio maana tunasema tunakwenda kwenye ibada. Tunafikiria ibada ni wakati wa kuimba, wakituongoza kuimba praise and worship, tunapoimba na kurukaruka kama hapa mimi ni mshindi na nini na nini, tunasema ibada ya leo ilikuwa moto. Sawa sawa. Lakini nataka nikwambie leo, ibada ni aina ya maisha. Ni mtindo wa maisha. Ibada ni kama kupumua ndani yako. Ibada inapaswa iwe ni kitu ambacho hakina kikomo wala hakina mapumziko, kama unavyopumua. Kwa sababu sasa hivi unapopumua hapo, kuna watu hamjui kama unapumua sasa hivi. Kwa sababu ni kitu cha kawaida, si ndio? Umekaa tu hivi. Kama vile haupumui, lakini ndio unapumua. It's so natural, si ndio? Ukaa namna hii. Sio unasema huko ni kuhema. Sawa sawa. Huko ni kuhema, sio kupumua.
Lakini kupumua, umekaa tu, pumzi inaingia na kutoka. Nilikuwa nasoma article moja ya mzee mmoja tajiri sana. Ameishi miaka 78. Alafu akaugua akalazwa hospitali, labda baadhi yenyewe labda mmeshasoma hako ka article. Mimi nimekasoma somewhere. Alafu mzee akaugua, wakamwekea oxygen for 24 hours oxygen. Baadaye akarudi kwenye hali yake ya kawaida, wakatoa ile oxygen pale hospitali. Baadaye wakamwambia basi mzee umepona, nenda nyumbani na nini. Wakamsaidia mapafu sio na shida gani, wakasaidia. Wakasema alipe 500,000. Kulipa 500,000 ile hakujisikia vibaya, ni hela ndogo sana kwa sababu ni tajiri sana. Lakini alilia mbele ya daktari. Alilia sana. Daktari akamuuliza, mzee, usilie, unalia kwa sababu ya 500,000? Akasema sililii 500,000 kijana. Mimi ninalia kwa sababu kwa miaka 78 Mungu amenipa pumzi ya kupumua bila hela. Leo mmenipa masaa 24 hapa, nimelipa 500,000. Sasa najiuliza, masaa ya miaka 78 nimemfanyia nini Mungu na pumzi ya bure? Si mmenielewa? Mmeelewa hiyo logic? Miaka 78 unapumua bila kulipa bill. Si mmenielewa? Sasa na wewe fikiria. Sio unapumua pumua tu hapa. Amen. Anasema yeye hujaza roho zetu. He fills our spirits with the true worship to God. Hujaza roho zetu na ibada halisi kwa Mungu. Kwa kazi moja kubwa ya Roho Mtakatifu, moja wapo ni kujaza roho zetu na ibada halisi kwa Mungu. Kwa anakuja anapandikiza ibada ndani yetu kwa ajili ya Mungu, ili tumfanyie Mungu ibada. Kwa kufanya ibada sio swala la kujisikia. Ndio maana utasikia mimi napenda sana kufanya ibada. Muongo mkubwa wewe. Umewezeshwa tu. Umewezeshwa tu. Sawa sawa? Umewezeshwa. Ni kweli unaweza kuwa unaanza unapenda kwa sababu sasa si umeshawezeshwa na ume practice na imeshakuwa mtindo wa maisha, unapenda, lakini kuna chanzo chake. Kwa wale ambao tumeokoka kwenye mikutano au kushuhudiwa, wokovu wa mwanzo, wakati unaokoka okoka, moto wake huwa sio wa kawaida. Kanisani wakisema saa 11 iwe saa 9 huko pale. Si ndio? Kuna kamoto fulani kwa kapo. Lakini leo sitakwambia kwa nini wakamoto wakapo. Nitakuja kukuambia kwa sababu huko mbele nafikiri tutakutana nako. Hebu tupe andiko kijana. Waefeso 5 18 19. Waefeso 5 18 19. Tayari. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bali mjazwe Roho. Kwa maana nyingine, ulevi hauna tatizo na Mungu. Mungu hana tatizo na ulevi, lakini umelewa nini? Sawa sawa. Na kiwango cha Roho Mtakatifu kinachotakiwa kuwa ndani yetu ni kiwango kinachofananishwa na ulevi. Ulevi. Kwa maana mtu akilewa, vitu vingi sana vinabadilika. Akishautwika, wangapi waliwahi kunywa pombe hapa? Waliwahi kulewa, ile kulewa kabisa. Sio unakunywa kunywa tu unalamba lamba, unalewa. Ehe. Usijifiche tu, wa kweli tu. Ehe. Sasa ukilewa, Kemi amenyosha, ndio maana mtaja. Si ndio? Wakati ukilewa na sasa hivi ni tofauti, si ndio? Ukiwa soba, ukiwa na akili timamu na wakati umelewa ni vitu vile tofauti. Hata jinsi unavyoangalia watu wote kama hawana akili, ni wewe tu mwenye akili. Hawawezi chochote mimi bwana. Niliwahi kusafiri na dada mmoja wakati wa Air Tanzania ya zamani ile, kutoka hapa Mwanza kwenda Dar es Salaam. Ni kama dada yangu kabisa, tunatoka sehemu moja, nimesoma na wadogo zake na nini. Yeye ni mkubwa kwangu. Alikuwa ni mkaguzi wa mahesabu Tanzania Audit Corporation. Sasa wanakaguaga na ATCL hiyo na nini. Sasa siku tumepanda hapa ndege, tunaenda kwenye ndege mle. Kila wakati anaita niongeze. Wanamuongeza bia. Hata wao walisoma namba, akanywa bia za kwenye ndege mle, tunaenda tumekaa siti moja hivi. Nikamwambia lakini punguza hiyo, anasema acha ninywe, nina kazi nazo leo. Sasa sikujua kazi nazo za nini. Tumefika, gari ikaja kunichukua airport. Nikampa lift mpaka nyumbani kwake Sinza kabla sijaenda nyumbani. Sasa tumefika tu pale, akaacha begi. Akaingia, kumbe anakaa nyumba moja na mwenye nyumba. Akawa pale amemnywea. Akamwambia mama fulani yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Akaanza kutapika, alishusha. Kwanza huwa ni mpole.
Huwa ni amini mkimya mkimya hivi. Huwa sio mtu wa maneno mengi. Nilishangaa. Hata mimi nilimuogopa. Anakuwaga hivi. Sijawahi kumuona hivyo. Huwa ni mstaarabu, dada mmoja msomi na nini. Kumbe amemnyoya. Sasa zimembadilisha. Hata nyie ambao mliwahi kugida ulabu, mnajua jinsi ambavyo ulabu unabadilisha hali ya hewa. Si ndio? Sasa hata jinsi unavyotembea. Niliwahi kutoka kanisani siku moja, mvua imenyesha pale Kawe Dar es Salaam. Naendesha gari, naendesha hivi gari, si kwa Range Rover, naendesha hivi, kukutana na mzee mtu mmoja hivi mbele yangu. Sasa anapokuja kuja hivi naona kuja pale, kwa hiyo nikabidi nimpigie honi kidogo pap ili ajue kuna gari afanye nini, nikapunguza na taa. Nikapunguza na taa kidogo ili atoke. Unajua alifanya, alisema nilipopiga honi tu akasema hapo hapo. Hapo akanifanyia stop. Baadaye akahangaika hangaika akaenda kando hivi akasema, akaniambia confidence yake nilipenda 100%. Lakini amelewa nini? Si umenielewa? Sasa hicho ndicho kinachosemwa tena tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna nini? Ufisadi, bali mjazwe. Come on man. Tujazwe nini? Kwa maana nyingine msilewe mvinyo bali mlewe. Sawa sawa. Kwa tuwe na kiwango cha ulevi kwamba tuko driven na Roho Mtakatifu kiasi ambacho ulimwengu usituelewe, bali wabaki kutamani hao watu ni wa tofauti jamani. Hicho ndio tunatakiwa kwenda. Sawa LWC, sawa? Tutakuwa tayari kwa hii kazi. Haya ndio maisha tunatakiwa kuishi. Sio unajitambua kila wakati. Una akili zote kila wakati. No. You can't be always sober alafu ukamtumeleza Mungu. Mungu hataki akili yako. Yeye anataka uelewe na roho. Ndio unampenda. Huwezi kumpendeza Mungu. Mstari wa 19 weka hapo. Mstari wa 19. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshukuru, kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Sawa sawa. Kwa sababu roho ameingia, si ndio? Ibada inaendelea all the time. Unamshangilia Mungu all the time, unamtukuza Mungu ndani yako. You are happy most of the time, wewe ni mtu mwenye furaha, sio una miwazo. Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, whether una pesa au huna pesa, doesn't make any difference. Maisha yako ni yale yale. Nimekula, sijala, sana sana tofauti itakuwa kweli nasikia njaa, lakini hali yangu mimi sijabadilika. Maisha yangu hayajabadilika. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Roho Mtakatifu. Unajua kuna tabia zingine pia hata tuwe wa kweli. Hata wewe unaweza kuwa na tabia ambazo hata mwenyewe huzipendi. Ila unatokaje ndio ngoma. Ukikaa mwenyewe hivi mpaka wakati mwingine unajifinya. Mimi nikoje? Eh? Lakini ukitoka unasema nakata sitaki kwa jina Yesu. Ukitoka hapo easy hapo. Lakini dawa yake ni Roho Mtakatifu. Dawa ya hizi tabia ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu madhaifu ulionayo yeye ndio mkamilishaji. Anakuja kukamilisha unapopungua. Haleluya. Sasa wanasema anachukua madhaifu yetu eh? Haleluya. Yohana 4:24. Swala la ibada tena hapo. Yohana 4:24. Changamka baba. Yohana 4:24. Mmekataa? Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na nini? Na kweli. So for you to be spiritual unahitaji Roho Mtakatifu ili uwe kiroho. Na hii nitakuja kwa labda nikudokeze tena. Ila haitawezekana ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako bila neno la Mungu ndani yako. Yaani unapoingiza neno la Mungu ndani yako, the more linaingia ndivyo na Roho anafanya nini? Anaingia. Tuko sawa? Nasema tuko sawa sawa. Yanakuelewa? Hebu saidia kuuliza jirani yako, yanakuelewa haya? Unajua kuna vitu ambavyo tunaviona kama impossible na sisi tumekaa kwenye impossible angle. Kwamba ile hapa haiwezekani hapa. Nani huwa anaangalia mpira? Mnaangalia mpira? Mimi huwa naangalia sana mpira. Na mimi ndio hobi yangu. Moja ya hobi zangu mpira. Sasa kuna mshambuliaji anatokea engo ambayo hapo hutegemei goli, anapiga, anasema, hata mtangazaji anasema impossible angle, impossible. Yaani engo isiyowezekana kufunga kafunga. Sio, umenielewa? Sasa sisi inatakiwa tufunge, hakuna engo ambayo ni impossible kwetu. Na Roho Mtakatifu hakuna impossible angle, I'm telling you. Mambo mengi tunayaona magumu hayawezekani kwa sababu tumekaa vibaya sisi wenyewe. Hatujampa nafasi ndani ya maisha yetu. Hatujaamua kumuishi, hatujaamua kumtumia huyu.
Naye yupo tu. Kwani ana shida sasa? Haleluya. Nasema kuna watu wananielewa hapa. Tunaenda vizuri? Okay. Twende kipengele kingine. Kazi nyingine Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Kumtukuza Yesu. He glorifies Jesus. Anamtukuza Yesu. Kumtukuza Yesu. Sawa sawa? Hii tu kwenye vipengele vidogo vidogo hivi vya kazi za Roho Mtakatifu, lakini yeah, we are about to get there. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 15. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 15. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa unaona maneno hayo? Twende mstari unaofuata 14. Anasema yeye atanitukuza mimi. Yesu anasema haya maneno. Roho atamtukuza nani? Yesu. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anatoa kwangu, anawapasha nyie habari, anawafundisha vinavyotoka kwangu. Haleluya. Sasa unajua kwa nini Yesu anasema maneno? Angalau nidadavue angalau haka kamoja. Angalau haka kamoja tu. Maana leo sijadadavua. Si ndio? Nidadavue angalau haka kamoja. Unajua kwa nini Yesu anasema maneno? Kwamba atachukua kwangu, atanitukuza mimi, kwa sababu Yesu ni neno. Haleluya. Simple, kwa sababu Yesu ni neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atasema nini zaidi ya neno? Anamtukuza neno, anamtukuza Yesu. Yeye ndio neno. Yeye ndio neno la Mungu, yeye ndio Mungu. So anakuja kumtukuza neno. Ndio maana anasema maneno. Haleluya. Atasema katika yaliyo yangu. Anasemaje? Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hana jipya. Lazima atoe kwangu. Haleluya. Mstari wa 15 anasema nini? Wa 15, na yote alionayo Baba ni yangu. Hey, Yesu huyo sasa. Huyo ni Yesu sasa. Angalia alivyo mbabe hapo. Anajaribu kujisifu ngaa kidogo. Naye anajitukuza hapo sasa. Anasema kwa taarifa yenu, yote aliyo nayo Baba ni ya nani? Ni ya kwangu. Kwa taarifa yenu. Sasa ndio utajua hapo yeye ni nani. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Huyo Roho Mtakatifu. Sio, umenielewa hapo? Anakuja kumtukuza Yesu. Roho mwenyewe anamtukuza, anaonyesha jinsi alivyo mkuu huyu Yesu ambaye ni neno, the word. The word. Hallelujah. The word. Yanakuelewa mpaka hapo? Tunakwenda sawa wapendwa? Tunakwenda sawa? Sasa tuangalie how hii kipengele kitafaa kweli? Situishie hapo. Hii kipengele kinachokuja hiki. Ai. Kitanigharimu. Unafikiri ni cha kumalizia? Ni cha kuanza? Kidogo. Eti nini? Kinini? Nikuonyeshe nini? Roho Mtakatifu ni Mungu. Ndio hivyo. Basi. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sasa nataka kujua mambo machache, jambo moja mawili hivi. Itatusaidia. Ni kiu ya Mungu na ni matakwa ya Mungu kuona anawajaza watoto wake na Roho wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu asipokujaza na Roho Mtakatifu hauwezi kuvuna kilicho bora kutokana na wewe. Ili avune kilicho bora kutokana na wewe, lazima akujaze na Roho wake. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Ndio maana kwenye Efeso anasisitiza, Efeso 5:8. Anasema kuanzia sasa msilewe na mvinyo tena ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe nini? Na Roho. Na inapaswa kuwa ni kiu ya kila mmoja wetu, Kila mwamini kujazwa huyu Roho Mtakatifu. Naelewa ninachosema hapa? Inapaswa kuwa ni kiu ya kila mmoja kujazwa na huyu Roho Mtakatifu. Sasa pointi ya kwanza, ili uweze kujazwa Roho Mtakatifu, au ili uweze kujazwa Roho Mtakatifu, point namba moja kabisa ambayo naweza nikadili nayo jioni ya leo, ili uweze kujazwa Roho Mtakatifu. Sababu ukiwa na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu unatamani ujazwe. Sawa sawa? Lakini moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanya ujazwe Roho Mtakatifu, point number one. Point number one, ili ujazwe Roho Mtakatifu ni uombe au kuomba. Unaruhusiwa kuomba juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ukiomba kwa nia na kwa kiu, anakupa. Kiu yako ndio mtaji mkubwa juu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu ni ahadi, ni zawadi au kipawa kilichoahidiwa kwetu. It's a gift that was promised to us, ndio? It is a gift promised to God, to us by God. Yeye mwenyewe alituahidi, kwa tuna haki ya kuomba ile ahadi yetu tuliyoahidiwa. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Tuangalie Luka sura ya 11. Nitasoma mstari wa 9 mpaka 13. Wa 9 mpaka 13. Luka sura ya 11. Mstari wa 9 mpaka 13. Hii inaweza ikakutokea popote ukiamua, hata leo jioni hii, hata kesho, hata leo usiku, hata hapa hapa. It can happen to you. This can happen to you any time from now. Sawa sawa? Mstari wa 9. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 10. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Sawa sawa? Mstari wa 11 anasemaje? Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Yupo? Ha? Au samaki badala ya samaki akampa nyoka? Yupo? Hayupo, si ndio? Kwa hiyo anasemaje mstari wa 12? Au akimwomba yai akampa nge? Yupo? Twende mstari wa 13 sasa. Basi ikiwa ninyi mlio waovu, hatuna wema kama Mungu. Sawa sawa? Basi ninyi mlio waovu, kama basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Kila mtoto anahangaika na mtoto wake. Kila mtu anahangaika sana mtoto wake. Uongo? Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kama wewe mzazi wa kawaida, na mimi siku zote mnasikia nasema napenda watoto wangu, si ndio? Ni kweli. Lydia ni shahidi. Messi ni shahidi. Mimi napenda sana watoto wangu. Napenda wakubwa, wadogo, mimi nawapenda tu watoto wangu. Kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine si kwa vile mimi sikupendwa utotoni huko na babangu, sasa najikuta sitaki mtoto ajisikie vibaya. So ninajua nilichokipitia na najua maumivu niliyoyapitia. I know. Sasa najitahidi kuwafanyia kila kitu kizuri. Hasa wale wa kike walikuwa wakiniomba hela, nilikuwa natoa haraka. Baba naomba 20,000, natoa 50. Natoa, mimi ndio buzi lake, acha nichune. Buzi lisilokuwa na masharti. Si mnanielewa? Sasa kama mimi najua kuwapa hivi watoto wangu, najua kuwapa vitu vizuri, najali wale nini? Najali walale vizuri, wafanye nini? Ulinzi wao na kila kitu, wavae vizuri. Anauliza anasema si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni, aliye mbinguni, huyu Baba wa mbinguni, hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hata huwezi kupa Roho Mtakatifu ukimwomba wewe. Kama wewe unaweza kujali, yeye hajali kiasi hicho kweli? Kwa hiyo ni zamu yako. You can pray for it na Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Na hiyo anayokupa ni level nyingine.
Sawa sawa? Ndio maana wakati mwingine sometimes ukishaomba you don't have to pray and pray, pray, pray. Wewe niwafundishe kitu kimoja. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. You pray for this. Kwa mfano hili hapa. Ukimwomba Mungu, pia mtu muombe nipe Roho Mtakatifu, hamna kitu hapa, si ndio? Unaomba, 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 ulitegemea labda ujazwe hapo hapo. And then unakuta haukupokea hapo hapo. Lakini I want to tell you, haujaona tu manifestation. The thing is there. Sasa kinachofuata hapo, learn to praise God in every situation. Praise him. Watu wengi sana huwa mumsifu Mungu, sawa sawa? Praise him, sing. Hebu nipe Luka 24 pale. Learn to praise him. Begin to praise him all the time. Sawa sawa? Every time you pray, then switch, praise him. Luka 24, 52, 53. Luka 24, 52, 53. Wakamwabudu kisha wakarudi Jerusalem wenye furaha kuu. Aha. Alafu nini? Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Daima. Angalia neno ni daima. It has to be your lifestyle on daily basis. Sawa sawa? On daily basis. Na nataka niwaambie ukweli wapendwa. Kama tunataka kuwa kanisa alilolikusudia Mungu hapa Mwanza, then lazima Roho Mtakatifu awe ni number one ndani ya maisha yetu. Alafu tupate neema ya kumtukuza Mungu in a way haijawahi kutokea. Watu wengi wakija kanisani, the way hata hawa walioko hapa mbele huwa hawako sawa. Hawajawa sawa hawa. Hata hawa Seed of Life hawajawa inavyopaswa kuwa. Sawa sawa. Hawa wanatakiwa kuwa wenda wazimu vichaa kweli kweli na walevi hawa. Sawa sawa. When they stand here, wanatakiwa wafanye vitu extraordinary mbele za Bwana. Sawa sawa. Wawe creative, alafu wawe committed 100%. Alafu kanisa li respond huku isivyo kawaida. Si nasema na mtu hapa? Nasema na mtu hapa? Nasema na mtu hapa? Tutashuhudia mambo makubwa ndani ya kanisa hapa. Tutashuhudia watu waliofurika Roho Mtakatifu wanaonena kwa lugha mpya. Tutashuhudia watu kwenye maombi Roho Mtakatifu bubujiko lisilo la kawaida. Tutashuhudia uponyaji usio wa kawaida. Tutashuhudia watu wakibarikiwa, wakiinuliwa kwa jinsi ya tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kwenye operation na amepewa nafasi ndani ya kanisa. Haleluya. Nasema haleluya. Tusimame. Funika macho yako. Inua mikono yako. Sema, ninakushukuru Mungu kwa Roho wako Mtakatifu ndani ya maisha yangu. Ninafanya maamuzi leo ya kuitikia kwa Roho Mtakatifu juu ya maongozi na utawala wake. Ninaamua na kukusudia kujifunza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu katika moyo wangu. Nachagua kujazwa na Roho Mtakatifu na ninafungua moyo wangu na ninaiacha wazi roho yangu ipate kujazwa na Roho Mtakatifu, ikafurike Roho Mtakatifu kwa makusudi yako Baba. Omba maombi hayo mwenyewe. Sema mwenyewe, sema mwenyewe. Anza kusema mwenyewe. Fanya maamuzi kwamba na kuonyesha utayari wa kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Hautakwama, hautakwama popote nakwambia. Umefika wakati hautakwama. Vijana mtakuwa wa ajabu.